Bwana yu mwema
na neno lake ni jema.
Na neno lake njema. Shukrani sana. Tutafahamiana mwisho wa klipu hii, lakini ombi langu ni kwamba naomba klipu yangu hii iende viral badala ya ile aliyoitoa Pastor Kenani Abraham Masomola. Naomba sana irushwe kila mtandao, ili kwa neema ya Mungu clip hii iweke mambo sawa. That's it. Nataka nizungumzie kuhusu kilichojificha kwenye clip inayozungushwa mitandaoni na msemaji wake akiwa Mchungaji Kenani Abraham Masomola ambaye ni missionari mstaafu aliyekuwa mwenyekiti wa konferensi ya Nyanda za Juu Kusini kanisa la Waadventista wa Sabato. Nasukumwa nisikie kwamba nisikae kimya kana kwamba hakuna kilichotokea, ni makosa. Najua kuwa hapa nina uwezo wa kuamua kuwakosoa wale wote wanaomlaumu Mchungaji Masomola kwa maelezo yake kwenye klipu, au ni walaumu viongozi wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato kwa shutuma zilizowasilishwa na mwewe kwa uongozi wa juu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Au nimsifie Mchungaji Masomola kwa ujasiri wake alioudhihirisha. Hayo yote sintafanya angalau mojawapo, maana hakuna litakalojenga heshima kwa waliotajwa wala heshima kwa kanisa la Mungu. Nikifanyacho kwa kutamka ni hiki: kwa mujibu wa kanuni, taratibu na mwenendo wa utendaji kazi katika kanisa la Waadventista wa Sabato, yani East Central Division Working Policy, hasa katika ibara inayoitwa Organization and Administration, na kutofautiana kati ya mtumishi na kanisa inaitwa Conciliation and Dispute Resolution. Mtu ambaye sio mfanyikazi hana nafasi ya kupeleka uchungu wake kwenye kamati, anaumia tu mwenyewe, kama Pastor Masomola ambaye ni mstaafu, yaani mtu asiyeajiriwa. Hii provision haimpi nafasi katika personal relationship and organization authority ya kanisa. Kuhusu mahusiano ya mwajiriwa binafsi na mfumo wa mamlaka katika ukurasa huo, kwa maneno yaliyowekewa wino mwingi katika hiyo constitution ni lazima yatiliwe maanani duniani kote ili kulinda umoja wa kanisa kama ilivyoainishwa katika East Central Division Working Policy chini ya sura inayoitwa Union Conference Model Constitution and Bylaws. Hilo litiliwe maanani. Where do I go? I go there. Namba 2, katika article 2B ya Terms of Office, nataka hapo ndio mpashikilie. Muda wa kukaa madarakani umeainishwa kuwa ni miaka 5 mpaka kuwe na mojawapo ya sababu zifuatazo. Hizo ndio nataka wasikilizaji musikize kwa makini. Kuna sababu 5 zinazofanya viongozi wetu wa ngazi za juu waachie ofisi. Sababu ya kwanza iliyoainishwa katika hiyo East Central Division Working Policy ni moja, kujiondoa. Kama mshirika afisa atajiondoa au kuresign, it's okay, ajiresign. Number 2, kustaafu. Kama mimi ni mstaafu, ingawa hujanijua jina bado, labda kwa wale ambao wanaweza kubuni kwa hiari, au kufariki. Jambo la tatu, mtu kuachia ngazi, au nne, pointi isikilize, kuondolewa madarakani kwa sababu fulani. Hii polisi inasema cause to effect, na kamati inaweza kumwondoa au mkutano maalum wa makanisa husika katika eneo hilo Tunaita constituency, alipokuwa akisimamia huyo ofisa. Hizo sababu za kumwondoa kiongozi zimeainishwa kuwa, sikiliza, ni hizo za kumwondoa, yani anaondolewa na kamati au aondolewe na wajumbe wa makanisa. Hizo sababu, cause to effect, ni hizi hapa. Moja, huyu ofisa kutomudu kazi yake, imeainishwa pale. Mbili, kushindwa kila mara kuelewana au kushirikiana ipasavyo na watendaji wenzake au kuenenda sawa na ECD working policies. Hiyo ni sababu ya pili inayosababisha aondolewe. Sababu ya tatu, vitendo ambavyo vimeainishwa katika mwongozo wa kanisa, yaani mnaita kanuni za kanisa. Nne, kushindwa kuishi katika viwango vya Mkristo, hiyo inalazimu aondolewe. Tano, chunga hapo, wizi au ubadhirifu wa mali ya kanisa. Pigia mstari, kifungu namba 5 kimeainisha kwamba huyu ofisa anaweza kuondolewa. Kuna mkutano wa sababu ya kumwondoa kwamba huyu mwizi, na kama si mwizi basi ni mbadhirifu. Hicho kipengele cha 5 ndicho nachotaka kuzungumza. Lakini namba 6, kuingia hatiani. Kama ofisa yoyote wa ngazi za juu, president, sijui secretary, treasurer, aingizwe hatiani na mahakama na mihimili ya kisheria na anaonekana mkosaji, basi anastahili kuondolewa. Hebu tujikite sasa kwenye kipengele kile cha 5 nilichokuambia cha wizi na ubadhirifu wa mali ya kanisa. Right? Hii habari ya Mwewe aliyoitoa kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais haikuwa jambo lililoanzia pale. Minong'ono ilikuwepo tu miaka na miaka, wala si sababu ya Mwewe wala Mheshimiwa Naibu Rais kusema. Minong'ono ilikuwepo, uvumi, minong'ono hiyo ubadhirifu wa mali ya kanisa ilikuwepo midomoni na masikioni ya waumini wa kanisa muda mrefu nyuma. Ndiyo maana Mwewe akalitoa hadharani kupitia uongozi wa juu wa serikali. Sio kwamba lilipotangazwa pale Arusha ndio limeibuka, hapana. Nadhani lilimfanya Mwewe na asapotiwe na mchungaji Masomola wajisikie vizuri moyoni, kwani wote walikuwa grieved mioyoni mwao kwa hali hiyo chafu iliyobainishwa. Nimetumia neno grieve, ndilo liko kwenye polisi, kwamba mtu anayeumia moyo ana malalamiko dhidi ya kanisa. Hapo ndio polisi ilifanya kwamba haijatosheleza. Inazungumzia kanisa, haizungumzii viongozi. Mwewe na mchungaji Masomola alijua hana mahali pa kutua mzigo wa maumivu yake moyoni kwa kile kisemacho kinachozunguka katika jamii kuhusu ubadhirifu unaoendelezwa na viongozi wa kanisa. Kwenye ukurasa wa 83 mpaka 84 katika mwongozo wa kanisa la Waadventista wa Sabato toleo la 20 sahihisho la 2022 kuna usuluhishi wa malalamiko ya washiriki dhidi ya kanisa na kuna usuluhishi wa malalamiko ya kanisa dhidi ya mshiriki. Niwaulize jambo, mmeona nini hapo nikizungumza? Hamjaona? Jibu, mwongozo haukuainisha malalamiko ya mshiriki bali washiriki dhidi ya kanisa na sio dhidi ya uongozi. Sio kama unaelewa hapo. Think kwamba mshiriki mmoja mmoja hakupewa nafasi, halafu kama ni washiriki wawe dhidi ya kanisa. Sifikiri na najua mchungaji Masomola hana shida na kanisa. Masomola hana shida na kanisa, uongozi. Hata kanuni ikiandika pale haikutaja uongozi. Fungukeni. Kwa hiyo Mwewe au mchungaji Masomola, is that so?
Mwasomola.
Mwasomola.
Yes.
Kama mshiriki mmoja hana nafasi ya kupeleka malalamiko yake individually mpaka iwe corporately dhidi ya kanisa, na pia sio dhidi ya uongozi. Si kama mnaona hii polisi ilivyo, ina mapungufu. Lakini basi katika ukurasa huo 83 kuna maneno haya na nukuu: washiriki wasichukue hatua za kisheria dhidi ya kitengo chochote cha kanisa, na kwa sababu mshiriki mmoja mmoja hana pa kupeleka malalamiko dhidi ya uongozi, application ya provision katika mwongozo wa kanisa ukurasa 84 ibara ya ngapi hapa? Ngoja nione kidogo. Hiyo ibara ya kwanza inatekelezeka hapa kuwa, sikiliza, nina nukuu, isipokuwa katika mazingira ambapo kanisa halijatoa utaratibu unaofaa kushughulikia vizuri malalamiko hayo, ndipo jambo liende kwenye mihimili ya sheria. Au jambo lenyewe ni bayana kuwa aina ya tatizo hilo liko nje ya uwezo wa kanisa kusuluhisha, basi liende kwenye vyombo vya sheria. Mwisho wa kunukuu. Hapa kuna mambo ya kuzingatia, nataka tuyatilie maanani wote. Moja, kanisa linaweza kulalamika au kulalamikiwa na sio viongozi walalamike au walalamikiwe. Si unaona tofauti hapo? Lazima kuwe na akili. Kanisa linaweza kulalamika juu ya viongozi, juu ya washiriki, na washiriki wanaweza kulalamika juu ya kanisa. Sasa hapo kumekosekana viongozi. Mbili, mwongozo una mapungufu ya njia gani itumike pale viongozi wanapolalamikiwa na washiriki au mshiriki. Mwongozo haukutoa lolote. Kwa njia hii bado kuna mapungufu. Mwongozo umeruhusu malalamiko yanaweza pelekwa mbele ya sheria iwapo hakuna utaratibu unaofaa kushughulikia vizuri malalamiko. Kwa leo binafsi nasema hakuna nafasi na utaratibu uliowekwa bayana kwamba mshiriki mmoja akiwa na malalamiko dhidi ya viongozi afanyeje? Nothing. Mwewe, point namba 4 ya kuzingatia, mwewe na mchungaji Mwasomola hawajapeleka malalamiko yeyote kwa makamu wa rais kuwa ndio mbele ya sheria, bali walimtaarifu tu kuhusu minong'ono iliyozagaa kama taarifa tu, lakini sio mashtaka. Muhimili wa sheria ni mahakamani na hakuna kati yao amelipeleka huko. Hata uongozi wa juu wa serikali hususan makamu wa rais atalitupilia mbali, maana kwa kupitia intelijensia yake anajua washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato na uongozi wake hawajafuata na kukamilisha taratibu zilizoainishwa katika sheria za nchi au katika sheria za kanisa, yani ECD Working Policy, kifungu cha 9 kiitwacho mamlaka ya kibunge au Parliamentary Authority, ukurasa wa 126 wa Model Constitution unaoainisha jinsi theluthi mbili za makanisa yanayosimamiwa na kiongozi mbadhirifu walivyo na mamlaka ya kuitisha mkutano wa dharura jimboni ili kumwondoa kiongozi mbadhirifu na kuchagua mwingine. Kwa ajili hiyo basi, yumkini kiongozi wa serikali yetu pia atanukuu Biblia ya kanisa na atabaini ilivyoandikwa katika Matendo 18 mstari wa 12 mpaka 16 kuhusu kiongozi aitwaye Galio, mtawala wa jimbo la serikali ya Kirumi Akaya, alivyowafukuza Wayahudi, watu wa dini, walalamikaji kuhusu mambo yao ya dini na imani yao, maana haikuwa na mshiko kabisa kisheria.
Kwa hiyo akawafukuza. Hata makamu wa rais atafukuza mambo kama hayo. Nataka niwape hitimisho kidogo. Kwa kuwa lisemwalo la ubadhirifu linaonyesha kana kwamba lipo, na Waswahili wanasema kama halipo laja. Na kwa kuwa washiriki hawana amani mioyoni na wala viongozi hawatakuwa na ujasiri wa kazi, basi kanuni na taratibu za kuitishwa mkutano wa jimbo kama ni union au ni conference itekelezwe ili kulinda heshima ya kanisa, viongozi wake na waumini. Kwa hiyo ili kuhitimisha, napendekeza: moja, viongozi wa kanisa wanaoshutumiwa wazingatie mioyoni mwao, hata kama hawana hatia mioyoni, au kana kwamba wameshafuja mali ya kanisa. Waelewe tu kuwa waumini waliowaweka madarakani wana malalamiko mioyoni mwao kuhusu ubadhirifu na shutuma zingine zilizowasilishwa na mwewe kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watambue hivyo. Mbili, waumini wazungumzie makanisani mahalia kwao juu ya malalamiko hayo dhidi ya viongozi. Tatu, wakiona hao washiriki kuwa kuna lazima ya kuondoa maofisa waliopo madarakani, basi wapige kura katika halmashauri ya kanisa lao. Karani wa kanisa mahalia ataweka saini katika maazimio hayo pamoja na mzee wa kanisa na muhuri wa kanisa na kupeleka ngazi ya juu, iwapo ni field, conference au union, maazimio ya kanisa hilo. Itamlazimu namba 5, katibu mkuu wa field au conference au union aanzishe group maalum kwenye mojawapo ya mitandao ili majina ya makanisa katika eneo la kiongozi huyo anaposimamia yawe ndio wanagrupu, na kila barua ya kanisa inapopelekwa ofisini mwa katibu, basi aitairatibu kwenye grupu, na kanisa ambalo litapeleka barua halitaonyeshwa kwenye grupu kwamba halijawasilisha malalamiko yao, litamwajibisha katibu huyo wa conference au wa union. Sita, iwapo idadi ya makanisa yanayolalamika itatimia theluthi mbili kwa mujibu wa mwongozo wa ECD policy, basi katibu huyo wa union, wa field au conference atoe taarifa, notice, ya kuitishwa kwa mkutano maalum wa uchaguzi. Saba, theluthi mbili ya wale watakaokuwa wamehudhuria katika mkutano huo maalum ikimkubali huyo waliomteua, sio wapendekezewe na maofisa wa ngazi za juu. Hilo halipo. Hizo ni kampeni. Kanuni zetu hazimpi nafasi kiongozi wa juu apendekeze jina la kiongozi wa kuchaguliwa na wajumbe waliokuja kwenye mkutano, ila yanaingia ingia tu. Kwa hiyo wasipendekezewe. Waliohudhuria wachague watakayemteua, wakimpigia kura theluthi mbili waliokuwepo, basi huyo ndiye kiongozi aliyechaguliwa na kanisa halali. Na kama yule aliyekuwa mwanzo hakuchaguliwa, basi ndio ameshaondolewa. Ombi kwa viongozi mlioko madarakani, tambueni waumini tunawapenda na jipeni moyo na kujinyenyekeza, lakini ili muhimize hili zoezi likamilike kulinda heshima ya ofisi za kanisa, heshima yenu binafsi, pamoja na heshima na utakatifu wa kanisa la Mungu, ili kila nafasi na kila sehemu ya kazi zitukuke zaidi. Hilo ndio ombi langu. Na wewe rafiki yangu na mstaafu mwenzi Mchungaji Mwasomola, ulifanya ulichoweza na kusimama katika zamu yako, maana ninakujua kuwa unapelekana na agizo hili la Mungu katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 152 ibara ya 3 kuwa nina nukuu, tusikubaliane na dhambi kwa maneno yetu au kwa vitendo au kwa kukaa kimya au kwa kuwepo kwenye eneo lile. Na wewe kukukaa kimya, umebarikiwa Mchungaji Mwasomola. Waumini wengine wakikushangaa ulichosema, na kina sisi tunawashangaa kwani wametweza wajibu wao kuondoa na kuweka maofisa. Kwa hiyo washiriki wakishangaa ulichosema, sisi wengine tunawashangaa, kwa nini hamtimizi wajibu wenu? Hii tulioainisha ya jinsi ya kumwajibisha kiongozi wa ngazi za juu. Hata kama wengine waliojiita wachokonozi, sielewi kama wale ni Waadventista wa Sabato, na wataja kwa makusudi kwa sababu waligusa alichozungumza Mchungaji Mwasomola. Hawa wachokonozi ni vizuri watilie maanani maneno haya na nukuu, kaeni kimya mbele za Bwana nanyi mgojeeni kwa saburi. Zaburi 37 mstari wa 7. Musisemeseme, musiropokeropoke kana kwamba kuna mzaha hapa. Hapa hamna mzaha, ni sehemu takatifu. Maneno yenu bado nayaendeleza nikiwaambia, subira ya watakatifu ndio msingi wa Mkristo na sio harara. Na nanukuu fungu la pili, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Wasio haki ndio wanakwazwa, lakini mwenye haki anaanguka hata mara saba akanyanyuka. Methali 24 mstari wa 16. Kwa heshima ya utukufu wa kanisa la Mungu mmoja aliye hai na mwanaye Yesu Kristo, ninawasilisha mbele zenu wasilisho langu na mbele ya Yesu Kristo mwenye kanisa, nikiwashukuru kunisikiliza. Nilisema sitajitambulisha mpaka mwisho. Sasa naomba nijitambulishe. Ninaitwa Wilberston Tenga, ni mshiriki wa kanisa la Waadventisti wa Sabato liloko Angaza Same mjini, chini ya Northeast Tanzania Conference, na namba yangu ya ushirika ni 58 kama unataka kujua. Na mchungaji wangu wa mtaa anaitwa Kamuzora, wakati wazee wangu wa kanisa ni Magongo, Senguo, Mbwambo na Paminazi. Pia mimi ni mishonari mstaafu na mhasisi wa kituo cha uponyaji kwa chakula ambacho huduma ni huduma binafsi ya mshiriki wa kanisa. Vile vile ni mkufunzi wa kozi za madaktari wa mishonari kwa mujibu wa ujumbe wa malaika yule watatu. Asanteni sana kunisikiliza, ninawapenda. Thank you.